Ukimwona mtu amefanikiwa mapema, haina maana anajua sana au ana akili kuliko wewe, bali alijifunza mapema kuliko wewe. Uzuri ni kwamba hata wewe unayo nafasi ya kujifunza na kuwa zaidi yake.
Mkoi TV.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Loveness, ni mzaliwa wa Kilimanjaro na Tanga Korogwe, ambako mamangu ni mtu wa Kilimanjaro na babangu ni mtu wa Tanga Korogwe. Ninashukuru Mkoi TV, ninashukuru EFM kwa kunielewa na kusikia ni nini ninachotaka kusema na kuwafundisha wanawake kama mimi na wengine pia wapate kujifunza kitu kutoka kwenye historia yangu. Sio kama namzalilisha labda babangu au mtu yoyote au familia yangu, naomba nisieleweke hivyo, ila ieleweke kwamba natoa kwa ajili ya elimu, watu wajifunze kitu. Babangu mimi ni mtumishi wa serikali, naomba nisimtaje jina wala nisitaje kazi yake. Miaka hiyo akiwa kijana alitembelea Kilimanjaro katika kazi zao za ziara zao huko, ndo akakutana na mama yangu. Baada ya kukutana na mama yangu katika urafiki wao ndo nikapatikana mimi. Baba kwa kuwa alienda Kilimanjaro kwa ziara tu, alipomaliza mambo yake alirudi Dar es Salaam kuendelea na shughuli zake. Kwa mimi nikiwa bado mdogo nililelewa na mamangu mpaka nilipofikisha umri wa miaka 5. Nilipofikisha umri wa miaka 5, baba waliongea na mama nije nikae na babangu nisomee huku Dar es Salaam. Basi nikaja Oysterbay ambako baba yangu alikuwa tayari amesha oa na alikuwa tayari ana mtoto ambaye bado alikuwa ni mdogo tu, lakini ni almost kama tumelingana, inaweza kawa labda tumepishana kama sio mwaka, labda miaka 2. Basi maisha pale nyumbani hayakuwa mabaya kwa sababu babangu alikuwa ni mtumishi wa serikali, kwa hiyo maisha yalikuwa ni mazuri, tulikuwa tunaishi vizuri sana nakumbuka. Lakini mama akapata tena mtoto mwingine, tukawa watatu. Lakini maisha yalikuja kuwa kubadilika baada ya baba kuhamishwa tena kikazi. Kama ndugu mwandishi na wasikilizaji mnakumbuka ilivyokuja mambo ya ile Dodoma, watumishi wanatakiwa wahamie Dodoma kipindi cha JK kile. Kwa hiyo katika wale watu wa mwanzo mwanzo kuhamishwa kule ilikuwa ni baba yangu. Akaanza kuhamia Dodoma. Kwa hiyo alikuwa anaenda lakini anarudi, alikuwa sio kwamba anaenda anakaa, hapana, alikuwa anaenda anarudi, anaenda anarudi. Alivyoingia Magufuli ndo vikawa sasa vimechachamaa sasa, wakawa wanatakiwa kabisa waende sasa ile rasmi wakakae. Kwa hiyo na yeye akawa ni mmoja wapo, akaenda. Okay, baada ya sasa ya nani ya baba kuwa ndo anaenda, yani ile ndo anaenda sasa Dodoma rasmi. Kwa hiyo anaweza akaenda akakaa hata mwezi mzima, hata ndo anarudi. Kwa bahati nzuri nilikuwa nishamaliza elimu yangu ya sekondari. Mimi elimu ya sekondari nimesomea Tanga, shule moja inaitwa Semkiwa.
Ndio shule ambayo mimi nimesoma. Kwa kipindi hicho nilikuwa nishamaliza nisharudi nyumbani pale. Niko na wadogo zangu, niko na mamangu, baba anaenda anarudi. Lakini pia kuna binti mmoja alikuwa yuko pale, alikuwa ni ndugu wa mama. Huyo binti alikuwa tumelingana kabisa na wamenizidi mwaka mmoja, lakini ni binti tu mkubwa. Huyo binti na wakikaa na mama nakumbuka alikuwa anaitana binamu. Nafikiri mtu na binamu yake, lakini sijajua ni mtu na binamu yake kivipi, lakini na nani nilichotambulishwa mimi kwamba ni binamu. Baada ya baba kuanza maisha ya Dodoma, maisha ndo pale yalipoanza kubadilika. Ndugu mtangazaji, niseme tu sisi wanawake sijui labda kama wanavyosema kwamba mwalimu wetu ni kipofu, sijui labda ndo hivyo au ni baadhi ya wanawake, lakini mimi sitaki kuamini kama ni wanawake wote wako kama mamangu huyu. Basi huyu mamangu mdogo bwana, baada ya babangu kwenda Dodoma sasa, akawa kila siku kuna mtu anakuja naye. Kwanza huyu mamangu mdogo sio kwamba yani tulikuwa sisi tunategemea tu labda yale hela za baba hizo za nani, alikuwa amefunguliwa biashara. Alikuwa ana maduka kama mawili hivi matatu tu alikuwa anasimamia pamoja na huyu binti. Wote walikuwa wanasimamia hayo maduka. Kwa hiyo alikuwa kama mnani wake. Alikuwa na maisha tu mazuri. Maana hata gari alikuwa amenunuliwa, yani alikuwa na gari lake na baba na gari lake. Kwa hiyo kuna gari la familia. Tulikuwa tuna maisha mazuri sana. Baadaye baada baba sasa kwenda Dodoma, usiku kila mama akirudi kwenye biashara, kuna mtu alikuwa anakuja naye, kijana mdogo mdogo tu. Kwa mwanzo wakati tunamuona tulijua labda ni mfanyakazi mpya, kwa sababu mama ni mfanyabiashara na maduka. Tukajua labda ni mfanyakazi wake mpya amemleta, na kwa kuwa tuna nyumba za wafanyakazi, tukajua labda atapewa room yake. Kwa hiyo hatukudoubt sana kwa mara ya kwanza, lakini siku zilivyokuwa zinaenda, baada sasa kuwa tunafuatilia, yaani niliona kama kuna sintofahamu moja hivi mwanzo, ikabidi nianze kufuatilia kwamba huyu ni nani. Kwa sababu alikuwa akija mara ya kwanza unakuta mtu kwa sababu amerudi usiku na sisi tuko na mambo yetu, tulikuwa tufuatilii sana. Lakini baadaye kulikuwa kuna doubt kwa sababu alikuwa ni kila siku anakuja. Lakini cha ajabu ni kwamba alikuwa Ijumaa na Jumamosi haji. Hizi siku nyingine zote za wiki anakuja. Ikabidi tuanze kufuatilia mimi pamoja na huyo binti. Sasa huyo binti kumbe, yani mimi ilivyoniuma na huyo binti ilimuuma zaidi. Na ilimuuma zaidi kwa sababu alilelewa na babangu. Huyo binti alilelewa na babangu, alisomeshwa na baba. Baba alikuwa mtu mwema sana, alikuwa mtu wa kusaidia watu. Kwa jinsi nilivyokuwa naumia na yule binti alikuwa anaumia, kwa sababu alikuwa anamuona baba kama mkombozi wake aliyemsaidia katika maisha. Basi mwanzoni walikuwa wanajificha, yani unakuta akija labda wanaondoka mapema tusione, yani wanahisi kama labda hatujajua kinachoendelea, labda wanaondoka mapema hivi. Lakini ilifikia hatua wanakaa mezani wote na wanaomba kuandaliwa chai. Na kipindi hicho tulikuwa tayari, kwa vile sisi tupo nyumbani, kulikuwa hamna binti. Binti tulikuwa tayari binti alisimamishwa kazi. Kwa hiyo nikawa kama mimi ndo niko pale nyumbani muda mwingi nasaidia na vijana wengine tu kwa muda mwingi. Sasa ile hatua ya kuniambia mimi nimwandalie chai ndo pale nilipoanza kugundua mambo mengi, kwamba huyu kweli ndo anaye nani na mama yangu mdogo.
Nikawa nawaza mamangu mdogo amekosa nini kwa baba? Mbona baba anamjali sana? Kumpa uhuru wa kufanya anachotaka au baba kuhamishwa huko ndo mama mdogo kweli anafikia hatua hii. Ilikuwa inaniuma na huyo binamu ilikuwa inamuuma zaidi, lakini sasa tulikuwa tunajiuliza wenyewe, tunashindwa kuongea au tunashindwa kumwambia au kumwambia baba kwamba mama mdogo kuna vitu anafanya huku nyumbani ambavyo sio vizuri. Tulikuwa tunashindwa kwa sababu tunaogopa hawa ni wanandoa, tulikuwa tunaogopa kuvunja ndoa ya watu. Lakini ila huyu ndugu wa mama mdogo, yeye uvumilivu ulimshinda, akaona hapana, anachokifanya ndugu yangu sio sahihi, ngoja tu nimwambie huyu baba, kwa sababu na yeye alivyokuwa anamheshimu alikuwa anamuona kama baba yake, na hata muda mwingi alikuwa hamuiti sana ile labda tuseme shemeji au nani, hapana. Muda mwingi alikuwa anapenda kumuita baba, ni kwa sababu ya kumlea kama mtoto wake, kumchukulia kama mtoto wake. Basi siku moja ikabidi akachukua simu akampigia baba, akamwelekeza, akampa na ratiba zao kwamba mwisho wao ni siku ya Alhamisi. Baba naye ikabidi sasa ajipange, akamwambia sawa, nitakuja kushuhudia, nitakuja, nitapanga siku, nitakuambia nitakuja. Kweli siku ya siku baba akapanga safari, akaja Dar es Salaam akiwa tayari ameshawapigia simu nafikiri maaskari, kwa sababu alikuwa ni mtumishi. Nafikiri ilikuwa sio ngumu kwake kutafuta askari hata akiwa mbali na kuwapanga. Akawapanga askari, akaja usiku kwa sababu ana funguo yake, akaja akafunguliwa geti na mlinzi, akaingia ndani, akafungua mlango wake mkubwa. Sisi tulikuwa tumelala, nakumbuka ilikuwa ni usiku sana, saa 7 hivi, saa 8 tulikuwa tumelala. Na mimi siku hata na hiyo habari kwamba babangu anakuja au kama babangu ana taarifa hiyo ameshapewa, sikuwa na hiyo taarifa. Ila yule binti alikuwa anajua kila kitu, na ile siku ambayo anakuja, kwa sababu ndo walikuwa wanawasiliana na yeye ndo alikuwa ametoa hiyo taarifa. Basi ndugu mtangazaji, baba akafika. Amefika sasa ule usiku akagonga mlango. Sema mdogo akawaza, hao wanaogonga si usiku, yani sijipati picha yeye mwenyewe pale, lakini nahisi kwanza yeye mwenyewe aliwaza labda sisi ndo tunamgongea huo usiku, maana aliitika kwa hasira sana. Basi akajitambulisha, akaambia mimi mmeo nimefika. Hakuamini kilichotokea. Alishindwa kufungua mlango, alishindwa kufanya lolote pale ndani, yani alikuwa anashindwa hata huyo amtolee wapi, kwa sababu hata kwenye madirisha yetu hayakuwa ni madirisha ambayo anaweza kupita mtu. Basi alihangaika pale ndani, mwisho wa siku aligoma kufungua ule mlango, ikabidi baba avunje mlango kwa nguvu. Lakini cha ajabu mtangazaji, baba hakumgusa yule mwanamke. Babangu alikuwa ni mtu mwenye imani sana, hakumgusa. Aliongea kwa uchungu sana. Nakumbuka wote ndo tukawa tumeamka sasa pale, tukawa tunaona ile situation. Aliongea kwa uchungu sana, tukajua na mambo mengi ambayo tulikuwa hatujui alikomtoa huyu mama mdogo mpaka akaja kuishi naye, mpaka akaja kumpa maisha. Ndo pale aliongea akiwa na hasira, akamwambia sawa, kwa kuwa ni mtu wa Iringa, mama mdogo ni mtu Wa Iringa huko. Nikamwambia basi sawa, kama umeona hayo ndo maisha ambayo umeamua kuyaishi, mimi nakuacha huru ukaishi hayo maisha ambayo umeyapenda. Yule kijana akachukuliwa pale na wale askari, kwa sababu alisikia hasira akawa anataka kumuua, lakini ile imani na pia mambo ya sheria pia kwa vile iko pale, hakumfanyia lolote kwa kweli. Askari wakamchukua. Basi ndugu mtangazaji, baada ya lile vurugu pale, yule kijana akachukuliwa na askari akapelekwa kituo cha Oysterbay. Mama mdogo akaachwa pale ndani, ingawa tayari alikuwa ashaambiwa kama achague, kama amependa yale maisha, baba yuko tayari kumwachia aendelee na maisha yake ambayo yeye ndo anaona ni bora. Basi wale wakaondoka, na baba hakulala wala hakuongea na sisi chochote wala hata kutusalimia baba yetu, nakumbuka. Akaondoka na wale vijana na maaskari wakaondoka, tukabaki pale tukawa tumekaa na yule binti. So ilikuwa ni saa 9 saa 10 hivi pale kwa panapambazuka. Basi tulibaki tumekaa tu pale. Yule mama akaingia ndani, akaingia chumbani kwake, hatukuongea naye lolote wala kutusemesha chochote wala alikuwa analia tu, ingawa najua rohoni alikuwa anajua kwamba sisi huenda ndo tumesema, au mimi sana sana mimi sidhani kama alikuwa na mawazo kwamba ni ndugu yake. Basi akaingia, tukakaa. Asubuhi sana tukawa tunasikia honi ya gari inaingia taxi. Angalia pale, kwa sababu tulikuwa tuna ule usingizi usingizi, hatukulala usiku. Tunamuona mama mdogo anatoka akiwa ameshajifungasha, amefunga mabegi yake, amefunga nini. Ukweli tulikuwa tunamwangalizia tu kwa mbali. Mimi sikuongea naye lolote. Sijui kama alienda labda akamwaga ndugu yake wakaongea, lakini hapana. Nilikuwa chumbani kwangu, kwa hiyo nilimwangalizia tu kwa mbali. Kamuona amefungasha mabegi yake, amepandisha kwenye taxi, akaondoka. Basi tukabaki pale ndani na wadogo zangu na yule dada, maisha yetu yakawa yanaendelea. Baba naye maisha yake ndo yale yale, akawa anakuja, hakubadilisha ratiba yake. Ratiba yake ndo ile ile, akawa kila weekend anakuja kukaa na sisi. Hakuwahi hata kutuambia kitu kimoja kuhusu mama yetu mdogo, na sisi hatukutaka hata kumuuliza. Kusema labda tulikuwa tunaona hapana, kwa hiyo tumwache tujue. Ila baadaye tu tulinanie pale, akabadilisha wafanyakazi wa pale dukani pamoja na yule binti, kwa sababu mwenyewe ndo alikuwa anafanya na ndugu yake na yule mama yetu mdogo, na huyo, kwa hiyo yule ndo akawa kama muda mwingi anasimamia kule, na mimi nakuwa na siku moja moja naenda kumsaidia hivyo. Lakini wakati huo nahangaika kwa sababu baba aliniambia sikuenda 5. Kwa hiyo baba aliniambia nichague nataka kufanya nini. Nikawa nimeamua kwamba nitaenda kusoma, lakini sio 5, nitatafuta chuo niende kusoma. Basi aliendelea, tukawa tunaishi vizuri, tunaangalia biashara za baba. Baba akaona kwa kuwa mara nyingi wale watoto yani wanakuwa sasa alikuwa anaona huruma watoto wake, ingawa ni wakubwa, lakini alikuwa anatamani wasome tu nani kwenye shule. Kwa hiyo akasema hapana, hawa siwezi kuacha huko, ngoja niwapeleke boarding. Akachukua akapeleka boarding ya huko huko Dodoma ambako yeye yupo. Pale mimi nikabaki mimi na dada na vijana wengine wa nje kule. Tumekaa pale, ndugu mtangazaji, baada ya mwezi tu hivi yule binti akawa ananiaga. Ambia dada Love, mimi naondoka. Naambia unaondoka, unaondokaje? Yaani unaondokaje uniache mimi peke yangu? Iliniuma sana.
Kwa sababu tulikuwa tumezoeana sana. Nikamwambia unaondokaje? Biashara nani atasimamia? Nikamwambia wewe ndio una uzoefu na hizi biashara. Wewe ndio ulikuwa muda wote unazunguka na mama mdogo kwenye hizi biashara unasimamia, mimi nitaweza kweli? Mimi kweli hao nini watanielewa? Hata kama kuna wafanyakazi kweli watanielewa? Wewe bwana hapana. Nilimbembeleza sana. Akaniambia hapana, inanibidi tu niondoke, imenilazimu kuondoka. Ndugu yangu hayuko hapa, mnafanya nini? Nikamwambia hapana. Baba ni babako, na wewe mwenyewe ulishaniambia unamchukulia kama babako kutokana na maisha alivyokusaidia, alivyokulea mpaka hapo ulikofikia. Kwa hiyo hapa bado uko kwenu, naomba ubaki. Nikamwambia dada Love hapana. Ngoja tu niende, nitakuwa nakuja kukusalimia. Niliumia, nilikuwa nawaza muda mwingi, hata ikawa nawaza sasa hata hicho chuo ninachotaka kwenda nitaenda kweli kama mimi ndo nitakuwa msimamizi wa kusimamia hizo biashara. Basi sikuwa na jinsi, nikamwambia sawa, naomba tukifika huko nikumbuke na wewe unanisalimia. Akaniambia haina shida, nitakuwa nakukumbuka, nitakuwa nakusalimia na pia nitakuwa nakuja kukusalimia. Sawa, tukaagana pale, akaondoka. Pale ndani nilibaki peke yangu. Haya ilikuwa inaniuma. Lakini niliongea na baba, akaniambia atatafuta binti, tafute binti niwe naye pale angalau niwe na binti, maana nikitoka nyumbani tunakuwa tunafunga, tunaacha tu watu wa getini, lakini kwenye nani kote tunakuwa tumefunga. Sasa baba alinielewa, akaniambia atatafuta binti. Basi mimi nikaendelea tu na ile biashara, nikawa nazunguka mimi kusimamia, kuangalia. Baada ya mwezi mmoja, shangazi akanipigia simu. Ambia alafu una taarifa? Taarifa gani tena anti? Nikamuuliza. Ambia una taarifa babako hajakupigia simu? Nikamwambia hapana. Alinistua alivyoniambia babako hajakupigia simu. Nikamwambia hapana. Akaniambia haya, mimi ndo nakupa hii kwamba babako anaoa. Nilistuka lakini nilifurahi. Alafu nikawa nawaza, sasa baba kweli, alafu mtu ushaenda, watoto tushakuwa wakubwa, anaoa nini tena? Yaani nilikuwa na yale maswali kujiuliza. Alafu nikawa najiuliza, anamuoa nani tena? Mbona ni muda mchache tu ambao ameachana na mama mdogo, tayari asha nani kwamba tena anaoa. Kaambia haya, sisi hatuna na neno, tunafurahi, tunapata mama. Kaambia kwanza hata hapa nyumbani nimechoka kukaa peke yangu, nashindwa kwenda kwa sasa hivi natakiwa niende chuo, natamani nikasome, siwezi na kazi ya kuhangaika na mabiashara yake. Ndio vizuri. Nikawa namwambia anti pale. Kwanza ngahisi kama anti ananitania. Kaambia haya. Basi baada ya muda sikio naona baba yangu kwenye DM yake, naona picha. Kwanza hapo anti aliniambia, na unajua naona nataka uje Dodoma kwa sababu kutakuwa kuna nani, watakuwa wana baada ya kutoka bomani watakuwa kuna sherehe. Nikamwambia mimi siwezi kwa sababu sasa nikitoka hapa nyumbani ina maana nimeacha kila kitu. Alafu nikamwambia baba hajaniambia. Akanilazimisha pale. Nikamwambia baba mwenyewe bwana hajanialika. Mimi siji, labda baba hataki nijue. Nikamwambia hata kama hataki ujue si hata nani utajua tu. Kwani atakapomuoa ataenda wapi? Sasa nikamwambia labda anamuoa huko huko Dodoma, atakaa naye huko. Ndio maana hajatuambia. Nikamwambia hapana bwana, wewe mimi nataka uje. Yaani fanya ufanyavyo uje. Unakuja nini hizo biashara na wafanyakazi wake achana. Yaani ni sherehe kubwa na watu wakubwa, afu usiwepo mtoto wake. Tena mtoto wake wa kwanza. Kwa nini usiwepo? Wewe ndo binti yake ambaye ni kwanza anatakiwa unani. Kaambia haya anti. Kaambia basi sawa, ngoja kwanza niongee na baba. Basi yani hata sijasema mimi nimpigie baba mwenyewe kanipigia. Afu alivyonipigia sasa kuniambia mwanangu naoa, hapana. Akaniambia nahitaji uje Dodoma. Nikamwambia baba kuna nini? Nahitaji tuje Dodoma. Yaani hakikisha kesho umefika. Kwa kuwa nilikuwa najua, nilikuwa namuuliza tu kina nani, lakini nilikuwa najua.
Yaani nimekaa pale kidogo, yani ile ndo simu tu harakati hivi nashangaa message. Naangalia nishatumiwa hela 500,000. Nauli natakiwa niende Dodoma. Haya, kesho yake nikafunga safari kaenda Dodoma. Yaani ile siku ambayo nimefika Dodoma, kumbe ndo siku ambayo wako wenyewe huko wanafunga ndoa yao huko, walienda kwa mwaka walifungia mambo ya serikali yao, walifunga ndoa zao za serikali, sio kwa bomani. Basi nimefika jioni ile ndo tunaenda sasa kwenye kisherehe, kiukumbi kidogo tu pale kisherehe, watu sio wengi, lakini wale nafikiri wale watu wake muhimu muhimu, hata ndugu nafikiri hawakuwa wengi, alikuwa ni anti yangu na wengine wengine tu kidogo, na marafiki zake mawaziri na wabunge walikuwa wachache pale. Cha ajabu na kitu ambacho sikuamini, nilivyopiga jicho kutambulishwa, sasa ndo anatambulishwa mke wa baba. Imagine mtangazaji, ilikuwaje? Yaani nakuja kuangalia hivi, ni yule binti ambaye nilikuwa naishi naye pale, ndugu wa mama mdogo, ndo aliolewa. Binti ndo ameolewa. Yaani nilishikwa kama na, unajua nilishikwa na shock. Nikawa nawaza, yaani nilikuwa namwangalia nikiwa kile siamini. Kama mnakumbuka wasikilizaji, niliwaambia kuna binti yule ambaye ni binamu wa mama mdogo, ambaye ndo alitoa taarifa kwa baba kuhusu ile fumanizi la huyu kijana. Yeye ndio aliolewa na baba. Nilifurahi kwa sababu ni binti mwema, tokea nimekaa naye sikumuona kama ni binti wa labda ana kinyongo ana nini, na hata alivyokuwa anaishi na ndugu zangu wadogo zangu, alivyokuwa anakaa nao pale anawalea nini, tulivyokuwa tuna story. Lakini nilikuwa nawaza huyu tena mimi naenda kumuita mama mdogo rafiki yangu. Nilifurahi moyoni nikasema karibu rafiki yangu, nafurahi tu kwa sababu babangu amefurahi, basi na mimi nimefurahi. Furaha ya baba nikasema moyoni sasa, nikawa nasema furaha ya baba ndio furaha yetu, mradi baba yetu awe na furaha, kama ameridhika na binti ameridhika, basi mimi ni nani nisiseme hapana. Basi pale ukumbini tukaanza pale kutambulishwa kama binti mkubwa, nikaanza kutambulishwa pale. Unajua tena utani wa MC pale na mama zangu wabunge pale, eh. Kwa sababu ukimwangalia nafikiri tena MC alikuwa akimwangalia baba, afu akimwangalia yule binti, akiniangalia na mimi, afu na wabunge wako pale. Sasa MC akaanza tu ule utani utani pale, naye huyo hajaolewa aje si nini? Mheshimiwa bwana huyo si hivyo. Ule utani utani wa MC pale, watu tukacheka basi. Tukaenjoy. Mimi nikaenda tena kumkumbatia rafiki yangu. Tulikuwa tunataniana, tunakaa chumba kimoja, tunapiga story. Sasa hivi naenda kumuita mama. Nikaenda pale nikamwambia, mama mdogo. Yeye mwenyewe alicheka kwa sababu alikuwa hajana. Nikamwambia mama mdogo, karibu nyumbani. Umerudi nyumbani kwako. Nikamwambia basi, nikamtania tania pale na yeye utani akawa anacheka tu anafurahi. Basi tukafurahi, sherehe ikaisha. Basi nikamtania tania pale na kitabasamu chake hicho. Yeye kwa sababu muda wote alikuwa ni mtu anapenda tu kucheka cheka. Hata tulivyokuwa tunaishi maisha yetu hivyo, ni mtu tu wa kucheka cheka, kitu kidogo tu kacheka, yaani ni mtu mzuri tu kwa kweli. Ana roho nzuri. Tokea hiyo tumekaa naye, alikuwa na roho nzuri sana. Kwa hiyo tokea tu, yani tunamjua tokea hivyo. Kwa hiyo haikuniuma sana, haikunipa mawazo kuanza kuwaza, huyu sijui atakuwaje, sijui atakuwaje, hapana. Unajua Nyakyusa ana roho yake nzuri. Basi ndo akaolewa, ndo kaja tena kwenye familia, akamwambia karibu ndugu yangu, karibu nyumbani. Nashukuru mama yangu. Sasa hivi namuita mama jamani, nikamwambia sasa hivi hivi uone nakuita mama. Na karibu, basi ningemuita mama nakwambia wewe, nikamwambia wewe ni mama. Nikimwamkia nakwambia sitaki. Lakini basi mwisho wa siku ndo hivyo.
Nashukuru maisha ya familia yameendelea na yeye ndo anayesimamia pale biashara zote na maisha yanaendelea na anawajali ndugu zangu. Yaani unakuta mara nyingi baba hata haumizi kichwa siku ni tena anafanya kuwakumbusha. Mpaka anatamani anawaambia watoke boarding waje wakae nyumbani. Anambia nimepooza mimi ni watoto nilikuwa nishawazoea nataka nikae nao. Unajua ndugu mwandishi, hilo swali uliloniuliza nashindwa kulijibu kwa sababu sijui ndugu zake, yaani siwezi kuusemea upande wa huko wala wao kwamba walichukuliaje, walielewaje, kwa sababu si natumaini pia ndugu tulionyeshwa ndugu wa huyu binti pia walikuwepo kadhaa pale. Kwa hiyo natumaini ni process zote mpaka mtu ameolewa, sio kwamba walinani tu. Ina maana process zote zikakuwa zilifuatwa. Kwa hiyo sitaki kusemea upande huo. Ila nachotamani kuwashauri wanawake, huyu mamangu mdogo wa mwanzo huyu yaliyomkuta sasa hivi, natamani wanawake mlioko kwenye ndoa mtunze sana ndoa zenu, mtunze sana waume zenu, mwaheshimu sana na kuwasikiliza. Msidanganywe na wanaume ambao wanakuja. Wanaume wengi wanakuja kujifanya wanawapenda mkiwa kwenye ndoa. Yaani ukiwa kwenye ndoa watakuja wanaume wengi sana. Afu na vile tena wanaona mtu una mali, una usafiri kama hivyo, wanakuja kwa spidi sana. Lakini mwisho wa siku matatizo yakitokea, wote wanaondoka, unabaki peke yako. Hali ya mamangu mdogo wa zamani ni mbaya. Natamani wanawake wote wajifunze kitu. Kama mnavyoona hiyo picha, huyo ndio mama yangu mdogo. Mwanamke ambaye alikuwa ni mzuri, anakaa kwenye AC muda wote, hapigwi na jua, lakini ndo huyo ambaye amerudi kwenye biashara ya matunda, anapigwa na jua muda wote hapo. Natamani wanawake wenye waume mjifunze. Sio kwamba tu kwa vile mwanaume labda awe na mali ndio umheshimu, hapana. Yaani hata kama anafanya, hata kama na yeye ndo huyo tu ambaye anauza matunda kama mama yangu huyu, hata kama ndo anabeba tu biashara zake huko za zege, alimradi tu kwamba ndo mume wako ambaye anakutunza. Yaani wanawake tu muheshimu waume zenu jamani. Usidharau kazi yake anayoifanya. Boda boda ni kazi yake ambayo inakuletea wewe pesa. Hata kama anaenda huko feri si kuuza samaki, lakini anakutunza. Awe bajaji, awe mbeba zege, awe mtu aina gani, hata mpiga debe stand, ile pesa tu anaitafuta kwa uchungu kwa ajili ya kukutunza wewe. Iheshimu na umheshimu. Ndugu mtangazaji, asante sana. Stori yangu inaishia hapo. Na naomba tu watu wajifunze, wanafamilia na watu wengine ambao nimewakwaza, ambao wameona huyu binti sio kutoa siri za familia, naomba tu mnisamehe wote. Lakini lengo langu natamani wanawake wajifunze, kwa sababu na mimi ni mwanamke na mimi najifunza kitu pia kutoka hapo. Mtangazaji, sina la ziada, na naomba tu wanawake, ni ujumbe wangu tu kwa wanawake, tuwaheshimu sana wanaume na wajifunze tu. Na mimi pia ni mwanamke najifunza kitu kwa huyu mama, ila najifunza kitu zaidi kwa mama yangu mdogo huyu mpya huyu ambaye ni rafiki yangu. Najifunza kitu sana kwa sababu kutoka kuwa rafiki mpaka kuwa mama. Sasa hivi Mungu kamjalia na watoto wawili mapacha na wadogo zangu, kaniongezea wadogo zangu tena, familia inazidi kuongezeka na upendo wake unazidi kuongezeka mara mbili. Na yeye mwenyewe anazidi kutupenda, labda najua labda atakuja kubadilika na yeye, lakini hapana.
Nakupenda sana mamangu mdogo, I love you. Babangu nakupenda sana, sijataka kukudhalilisha lakini nakupenda sana. Bye bye.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.